Kutindika ama kupungua, na tukasema changamoto, mapito au misukosuko haiji kwa mtu bure, lakini inakuja kusumbua imani, kuitikisa imani, kuipima imani. Ndio kazi ya majaribu. Hayaji kwako kwa sababu nyingine. Unapoguswa kwenye maeneo muhimu ambayo pengine ulikuwa unaitegemea, tumekubaliana ya kwamba ni kwa sababu tu kiwango cha imani kinatakiwa kipate shida, ili ukisimama na kuvuka hapo uwasaidie na watu wengine. Bwana asifiwe. Yaani ukiweza kupita kwenye huo moto vizuri, manake unakuwa ushuhuda mahali mahali, na ndicho ambacho Yesu alimwambia Petro ya kwamba nimemuona shetani akiwapepeta kama ngano, akishambulia imani yako, lakini nimeiombea imani ili utakapoongoka uwasaidie na wengine. Kwa hiyo tunapoombea imani zetu, lengo letu ni kusaidia washarika wenzetu. Lengo letu ni tunapokuwa kwenye jumuiya tuwaambie, mbona hakuna hata changamoto, mbona hatuoni hiyo shida mnayoiona? Kwa sababu kwenye shida unaona kuvuka, kwa sababu hauko peke yako. Na tukasema imani ni kuona mambo jinsi yatakavyokuwa, sio kuona mambo kama yalivyo. Na ndio maana anasema ni bayana ya mambo yatarajiwayo, si kama yalivyo. Yangekuwepo tusingeyatarajia. Tunaona magumu kwenye mazingira, lakini tunaona ushindi katikati ya safari. Yaani tunaona kule tunakoelekea. Tunaona kwa sababu gani? Ni kwa sababu macho ya imani hayaoni hapa. Bwana asifiwe. Hayaoni hapa tulipo, tunaona ng'ambo nyingine. Haleluya. Sasa leo tunasogea hatua kidogo, na sijajua kwa nini Mungu ananipa tu mpango mdogo mdogo kama huu ambao tunakuja nao. Tuendelee kuzingatia, alafu tutajua kile Mungu anatusaidia kufahamu mbeleni. Anasema ombea akili. Tunapaswa kuombea pia akili. Bwana asifiwe. Ombea akili zako na za watu wa uzao wako. Mara nyingi niko hapa kusema ya kwamba kuna mambo tunayoona ni vipaumbele kuyaombea. Kuna vitu ambavyo tumevipa heshima kwenye kuomba, na vikitajwa vitaombewa kwa muda mrefu kuliko vitu vingine vyote. Kwa mfano, ibada ikiwa ya kuombea ndoa au mahusiano kwa vijana, kila mtu atakuwa makini kuona kwamba anaombaje. Kwa nini? Kwa sababu ni maeneo ambayo yeye kayapa kipaumbele kwamba yanafaa kuombewa. Lakini tukisema tutaombea uchumi, ni maeneo ambayo kila mtu anatamani kuwa vizuri kwa namna anavyofikiri, na ni kwa ajili ya utukufu wake binafsi, wala si kwa ajili nyingine. Ni ili pia wanaomzunguka wazungumze sifa ya kiuchumi aliyonayo. Kwa hiyo tukizungumza habari ya kuombea uchumi, kila mtu atakuwa makini, kila mtu atataka kuombea hapo vizuri. Lakini tukisema ombea imani, na ndio semina yetu kwa wiki, hakuna hata mtu anavutiwa na kitu cha namna hiyo. Lakini ndicho kitu ambacho Mungu ameniwekea, kwa sababu najua haukutani nacho mara kwa mara. Bwana asifiwe. Na leo pia nikwambie tuna mpango wa kuombea akili kwa wiki nzima hii, lakini kwa ajili yetu na watoto wetu. Pengine kuna mambo hatuyaelewi kwa watoto na tumekuwa watu wa lawama sana. Kuna vitu hatuvielewi kwa vijana wetu na tumekuwa ni watu wa lawama kwao. Tumekuwa tukiwashtakia mahali mahali, hata hauna ushuhuda mwema tena juu yake, na hata sifa yake tena hauitengenezi, hauiboreshi. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna unahisi akili yake haiko sawa. Kwa hiyo hujapata neema ya kuombea ufahamu wake wala akili yake. Haujawahi kujua kama akili yake inaweza kutiwa giza, inaweza kuharibiwa, inaweza kunajisika. Ni mambo ambayo hatujajifunza. Kwa hiyo tunapokaa kwenye eneo kama hili na faragha njema kama hii, tujifunze tu vitu vya namna hii, alafu baadaye tunaweza kuyaona matokeo makubwa kwenye maisha ya watu ambao tulifikiri hakuna tena tumaini. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda tu kwa staili hiyo na tutafika mahali tutaelewana vizuri. Ni Kutoka mlango wa kwanza kabisa. Kutoka mlango ule wa kwanza, Kutoka mlango ule wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Mstari ule wa 8 mpaka wa 10, neno linasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu.
Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Mstari wa 15 anasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kuliangalia ama kutazama vitu vya namna hii, ya kwamba tunafundishwa ya kwamba Agano la Kale ni tunaweza kuiweka kama ishara ya mambo yajayo, ama ilibeba picha ya neno litakalotujia kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo ilikuwa kama utabiri wa mambo yatakayotokea, na imezungumza juu ya maisha ambayo ni maisha halisi tulionayo leo, kwa sababu chochote kilichozungumzwa kwenye Agano la Kale ndicho kilichotokea baada ya Kristo. Na tunapoangalia habari za wafalme waliozungumzwa, ukizungumza habari ya Farao unazungumza habari ya ishara ya adui, ama unazungumza habari ya shetani. Ndio lugha yetu rahisi ya kwamba sasa tunapoangalia kwa picha hiyo tunapata kwamba shetani leo anazungumza au anaweka vikao vyake na maajenti wake. Ndicho kitu anachofanya. Anazungumza na kikosi kazi chake, anazungumza na maajenti, anazungumza na wafalme, anazungumza na wakuu wa giza, anazungumza na jeshi la mapepo wabaya, anazungumza na wenye mamlaka mahali. Lakini kikao chao kinazungumzaje? Kinasema na tuwatendee kwa akili. Manake kumbe shetani kuna namna anatumia akili kutufikia, kutuharibu bila kujua. Yaani haji uso kwa uso kama tunavyofikiri, haji kama tunavyotarajia, haji kwa namna tunavyotaka aje, na hapambana kama tunavyofikiri ya kwamba ndio njia yake ya mapambano. Kuna mahali ambapo anapita, na inataka tupate ufunuo juu ya maeneo kama haya, ili ikimpendeza Mungu tupate namna mpya ya kushindana naye. Haleluya! Hicho ndicho kitu ambacho nataka tukione. Anasema na tuwatendee kwa akili. Kwa hiyo kumbe kuna mahali ambapo shetani ameweka vikao ili awatendee wana wa Mungu kwa akili, yani kwa ujuzi, yani kwa ufahamu wa viwango ambavyo hata ukitendewa kwa jinsi hiyo hautagundua ya kwamba shetani ameniwajibisha mahali. Huo ndio mpango ambao shetani anao. Kwa hiyo ametunyemelea kwa akili nyingi mno. Anatumia maarifa ya viwango ambavyo hata uwe na PhD si rahisi kugundua ya kwamba anayefanya haya ni shetani. Unaweza tu ukajipa moyo kwamba ni mpango wa Bwana, tunamsubiri Bwana, tunangojea Bwana afanye, lakini kumbe Bwana anakungojea na wewe ufike mahali pa kufanya jambo. Mungu alishafanya alipoturuhusu kwenye mlango wa kwanza kabisa 26 kitabu cha Mwanzo, ya kwamba enendeni mkatawale ulimwengu. Alisharuhusu, na Mungu sio wa contradiction, hawezi kurudia rudia mambo yake, hawezi kujicontradict mwenyewe, hawezi kujifunga mwenyewe. Alisharuhusu tukae duniani, tutawale, tumiliki, lakini alisharuhusu kuzaa na kuongezeka, alisharuhusu kutawala. Lakini utaona adui yuko kinyume cha watu wa Mungu, na anachozungumza leo anasema tuwatendee kwa akili, ili nini? Ili wasije Ni kuzuia maongezeko kwenye eneo lolote. Anajua ukiongezeka kwenye imani kuna namna atapata tabu. Ukiongezeka kwenye maarifa, kwa maana ya kwamba mtoto amekwenda shule asome afaulu, anajua shetani atapata shida. Ukiongezeka kwenye familia, kwa maana ya kwamba umeolewa, umeoa na umepata uzao wako vizuri, ina maana shetani hapati sifa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo waganga wa kienyeji hawana tena namna ya kujipenyeza kwenye hizo ndoa, kukudanganya ya kwamba atakupa watoto, japo tunajua shetani hana watoto, aliyeumba watu ni Mungu aliye hai. Lakini leo tunapitishwa kwenye maeneo ambayo ghafla unaweza kumpa shetani utukufu na kusema ya kwamba ninahitaji anisaidie. Unasahau ya kwamba maongezeko yalishatamkwa tangu mwanzo, kabla ya kuumbwa kwako na kabla ya uwepo wako. Yaani tunasahau hilo eneo. Kwa hiyo anatupitisha mahali ili ukiangalia mazingira yalivyo useme ya kwamba ninapaswa kutafuta namna iliyo bora ya kutoka hapa nilipokwamia. Hiyo namna bora ndio kwa waganga. Kumbe amekutendea kwa akili ili usiongezeke, kwa sababu hana namna bora ya kukuongeza. Laiti tungepata kumjua Mungu vizuri, mema yangetukuta mahali mahali, kwa sababu Biblia inasema mjue sana Mungu ili mema yapate kukujia. Hayaji kwa sababu tumetendewa kwa akili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka, wasije wakaongezeka. Kwa hiyo anashughulika pia na akili zetu ili atuzidi maarifa, kwa sababu nikitaka kukudanganya ni lazima nikuzidi akili. Haleluya. Ili nikudanganye unielewe, ni lazima nije na kiwango bora zaidi cha ufahamu kukuzidi mahali. Nisipokuzidi manake sina uwezo wa kukudanganya. Nikitaka kuwa tapeli mahali, lazima watu wa mji wazidi maarifa, ili ninapowaendea wajue kabisa ni majira yao ya kufanikiwa, ili nikiwasemesha waone kabisa huyo aliyekuja ndiye, na hichi anachokisema ni kitu sahihi kwa majira tuliyo nayo. Najua nikija na pointi kama ya gesi, kwa wale tuliofanya gesi ni rahisi kunipokea. Kwa nini? Kwa sababu nimekuja na maarifa ambayo yanakuonesha kufanikiwa kesho asubuhi. Kwa hiyo unapokaa na kuona hayo mazingira yaliyotengenezwa, lazima uingize fedha yako, tena sio kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nimekutengenezea mazingira ya kuona kama hakuna namna bora ya kufanikiwa isipokuwa hii. Tunasahau ya kwamba Mungu anabariki kazi za mikono peke yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunatendewa kwa maarifa, tunatendewa kwa akili. Anachotaka tusije tukaongezeka, ndicho anachosema hapa. Akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Na Farao ni nafasi katika ulimwengu wa roho, ni cheo. Kwa hiyo shetani naye ni nafasi, ni cheo, ni nafasi alionayo katika ulimwengu wa roho. Kama ametengenezewa hiyo nafasi na anatumia akili, ujue kuna mahali tunaweza kupotea bila kujua. Kwa hiyo anaweza kushughulika na maarifa tulionayo, anaweza kushughulika na akili zetu. Na ndio maana nikasema tunapaswa kuombea akili zetu na za watoto wetu. Ndio maana kuna mazingira wakati fulani ulifika na ukawa hujisikii kwenda shule, au kama sio wewe, pengine mtoto amefika tu mahali alikuwa anafanya vizuri na unatamani uone akiendelea kwa staili ile, lakini alipofika pengine darasa la 4, ni darasa la kumvusha daraja fulani, akwambia sijisikii kwenda shule, sitaki habari ya kusoma. Anasahau kama maarifa yanatakiwa kuwekwa kama akiba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kidogo kwenye Efeso 4:18. Efeso 4:18. Alafu tutakwenda kuomba. Efeso 4:18. Tupate tu fursa na upenyo wa kuombea akili, lakini tuombe pia kwa akili. Bwana asifiwe. Efeso 4:18, kuna kitu anazungumza, anasema ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao akili zao zimetiwa giza. Lakini anasema nao wamefarakanishwa na uzima. Kwa hiyo utakubaliana nami ya kwamba shetani anaweza Kwenye akili ya mtu ili amfarakanishe na uzima na kumtia kwenye njia ya mauti pasipo yeye kujua. Maanake anapokufarakanisha na Mungu amekufarakanisha na uzima, na ni lazima ifike mahali pa maarifa kwa namna hiyo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hatuangamii kwa sababu nyingine, hatuna maarifa. Moyo haujabeba maarifa, moyo umebeba majeraha. Ndicho kitu ambacho tumebeba. Kwa hiyo badala ya kubeba akili ambazo akili zinakaa moyoni wala hazikai kwenye ubongo kama tunavyofikiri. Ubongo ni kiungo cha mwili huu, lakini ufahamu ni kiungo cha moyo, kimekaa ndani, hakishikiki, yaani kipo pale kama maarifa. Na ndio maana huwezi kuhamisha maarifa ya mtu labda akufundishe, lakini kuyachukua kwako, kwa sababu tunaona yeye anakaribia kufa na kuugua kwake ni namna hii, hebu tuchukue akili yake tumhamishie huyu, haiwezekani. Lakini ubongo ni kile kinachoshikika, kimekaa kwenye huu mwili nje, na kwa namna tulivyoaminishwa ni kwamba ubongo ndio akili. Sio. Moyo ndio uliobeba hekima, akili na maarifa. Vyote hivi havishikiki mahali, kwa hiyo viko ndani. Kwa hiyo naweza kukuambia pia, moyo wenye hekima na maarifa ni moyo uliobeba roho ya akili, ni moyo uliobeba roho ya hekima, ni moyo uliobeba roho ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka upate vitu vya namna hiyo ili tupate namna ya kuomba. Sasa hapa anasema zipo akili za watu zimetiwa giza ili wafarakane na uzima. Pointi yake ni kwamba wafarakane na Mungu aliye hai. Ukaona mtu anajigombanisha na Mungu, sio yeye, maanake nyuma yake kuna akili imetumika, kuna namna adui ametumia maarifa kumzidi ili amgombanishe na Mungu aliye hai. Ukaona mtu anaelekea njia ya mauti, unapoona mtu anaelekea kwenye dhambi, unaona mtu anaelekea kwenye mazingira ya mauti, mtu huyu ametendewa kwa akili pasipo kujua. Hajajua ya kwamba aliyeko nyuma yake anatumia akili. Na saa zingine tunafikiri shetani anakujaga tu hivyo live. Anakuja kupitia mahali, anaweza akamtumia mtu mwenye maarifa kuliko wewe na akakuonesha ya kwamba hiki unachofanya sio sahihi. Tuna watu ambao wameshindana na neno la Mungu uso kwa uso, yaani linakuja neno lakini lazima alikosoe, lazima aseme hili halitoki kwa Kristo. Yaani ukimwona mtu wa namna hiyo ujue amefarakanishwa na neno la uzima, amefarakanishwa na uzima. Kwa hiyo anatengwa na uzima, maana yake anatengenezewa mazingira ya mauti. Kwa hiyo ghafla utakuja kugundua baadaye ya kwamba alielekezwa njia yake na miguu yake kwenye mauti. Kwa hiyo hata kupambana kwake hashindani kwa haki, atashindana, lakini ndani yake kitakachomuongoza ni roho ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu kama umepingana na uzima, ujue kuna namna unaelekea zaidi kwenye mauti kuliko kukaa kwenye uzima. Haleluya! Kwa hiyo anasema zipo akili ambazo zimetiwa giza, na mantiki ya kutia giza akili ni ili watu wa Mungu wafarakane na Mungu, lakini ni ili watu wa Mungu wafarakane na maarifa ambayo yangeweza kuwapa uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ambao akili zao zimetiwa giza. Ukisoma huo mstari wa 17 anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Nia iko rohoni, nia iko moyoni, nia imebeba maamuzi yako, nia imebeba kiwango cha namna ya kuamua. Ukaona mtu anaamua sana kwa hasira, hasira, anaamua kwa jazba.